Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa mwanadada Mange Kimambi. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ametoa hii taarifa kwamba mwanadada Rita ameweza kushtakiwa na Diamond Platnumz kituo cha polisi, na ameambiwa kesho akaripoti kituo cha polisi Mbweni. Na naambiwa Diamond Platnumz bwana kamwaga sana pesa kule ili Rita akienda siku ya kesho basi hakuna kutoka. Anasema haya jamani, mpo. Diamond kamshtaki Rita polisi. Rita kaambiwa kesho aripoti Mbweni Police Station. Diamond Platnumz amemwaga pesa sana ili kesho Rita akiripoti hakuna kutoka. Haya wanahabari, nimewapa content mpya hiyo hapo. Kesho wahini Mbweni polisi. King'ang'a wenu kaambiwa kwamba king'ang'a wenu kamwambia Diamond lazima amraze ndani Rita ndo atamsamehe vizuri, ila Diamond asije mfanya vibaya huyu Rita. Yani Diamond atamchukia huyu Rita kama ambavyo anamchukia Hamisa. Yani hakuna kitu Diamond Platnumz hapendi kama mwanamke wake apate umaarufu na followers kupitia jina lake. Ila anasahau kuwa na yeye pia akajulikana kupitia jina la Wema Sepetu. Sasa sijui kamfungulia kesi ya nini, maana wangejua nilipoitoa hii content. Ila nahisi Diamond akachukia sababu binti kachangamka sana siku hizi, yani kutwa anajiposti, itakuwa hizi raha zake ndo zinazo waudhi Diamond na King'ang'a. So baada ya kuwa amezungumza hivyo Mange Kimambi, maoni ya watu hapa ni mengi, kila mmoja amezungumza lake, ambapo huyu akaja akasema anasemaje, adui mwingine wa maendeleo ni sifa. Huyu akaja akasema pia kwamba ila wanaume bwana, unajua unachepuka na bado una kenua kwenye video. Haya kaka Diamond Platnumz, huu uwe mwisho wa kumwaibisha Zuhura wetu. So huyu hapa amezungumzia video ambayo Mange Kimambi kamposti Diamond alikuwa akichekacheka tu. Huyu dada bwana alijiamini sana wakati hata pesa hana. Yakasema pia kwamba lazima alale ndani, hajui kuwa Diamond ni mume wa Zuchu. Yakasema pia kwamba pole yake sana. Kwa sababu kwamba ulihudhuria harusi ndugu yangu. Yakasema pia kwamba hata haka nako jamani kakome, kaende VETA kama hakana kazi za kufanya. Huyu akasema pia kwamba sikufuatilii wewe naye, ila kila peji ya umbea umo kwenye comments. Njoo mwaya tufungue na sisi yetu. Kwa sababu kwamba Zura utaambia bwana wako ashtaki wangapi ndugu yangu? Kwa sababu kwamba haya anasema rejete ilikuwa imeishiwa maji. Naona yanajazwa maji poe ili marathon iendelee. King'ang'a is too much. Mara kugombanisha familia, kufukuza hadi NJ huko, mara watu kuondoka kwa lebo, kufutwa, too much. Kila siku yeye ni matukio tu. Yakasa pia kwamba Mange Kimambi mwenyewe umetoka kimapenzi na Diamond Platnumz ndio maana unajulikana. Yakasa pia kwamba si amuache dada wa watu jamani, tuna maisha yake. Kamla kashindwa kulipa kodi basi amuache. Kwa sababu kwamba Diamond sijui anampendea nini huyu dada. Kwanza wa kawaida sana, akilala selo huko atapata adabu. Nyie kwani huyu alivonyimwa maembe na mimba ikayeyuka ama? Kwa sababu kwamba huu ni unyanyasaji. Kwa sababu kwamba mbona akasindikizwa kwa tarumbeta? Kwa sababu kwamba huyu Zuchu ana wivu tu. Uvivu tu wa kwenda VETA. Ila Rita pisi kali mno, mtoto mkali kanyoka, hana kipengele chochote labda ujanacho wewe. Zuchu acha mwenzio bwana, acha mwenzio. Asilale polisi wakati na yeye kamchukua Diamond kwa Alia. Kwa sababu kwamba mimi sikipendi hiki kidada. Huyo Diamond Mswahili sana, muache tu mtoto wa watu. Zuchu anaingilia wapi? Nasema kwamba kwani alikuwepo wakati wanafanya mapenzi mpaka kutiana mimba? Hebu mpumzisheni Zuchu. Mwacheni bwana mwenyewe kichuna. Msichana mwenyewe kichuna. Okay. Huyu binti bwana angetulia zake akala kimya kimya, tatizo anataka mashindano. Dada mme wa mtu analiwa kimya kimya. Kwa sababu kwamba Zuchu anajipa dhambi za bure.
Mwanume hafugiki. Anasema kwamba atafunga wangapi? Huyu akaja akasema pia kwamba asante kwa umbea Mange Kimambi, mambo ni yapendando haya. Kwa Diamond Platnumz baada ya kumaliza kushuti akanywa maji, kwamba akanywa maji, elewa neno kushuti. Akasema pia kwamba anasemaje huyu, mashavu yake ni kama ya Hamisa, ana shepu pia kama ya Hamisa. Kwa sababu kwamba sasa hapo itabidi Mama Dangote aende, eh? Kwamba sasa hapo itabidi Mama Dangote aende. Au wewe unaonaje Mange Kimambi? Zuchu naye bwana ni wivu tu. Anatumia nguvu sana. Anasema kwamba siamini yule maji mara moja maharage ya Mbeya. Ana maana gani huyu? Yakasema pia kwamba akome, alichachuka sana huyu naye. Anasema kwamba kama vile kenyewe ndo kwanza kulala na Diamond. Kwa sababu kwamba huyu naye bwana muomba kodi kazidi kujishebedua. Kwa sababu kwamba safi sana, maana huyu dada alizidi, mara sijui Wasafi, mara sijui nini. Kwa sababu kwamba basi niseme mwali wangu Zuchu, tumejua kumshika Simba. Ngoja kwanza aone joto la ndani, maana tulikuwa hatupumui toka atoke na Simba. Yakaza pia kwamba kwa mahitaji ya nguo Zuchu anaikaika sana jamani, atakuja kuachwa vibaya huyo. Kwa sababu kwamba Zuchu pekee ndio anaweza kumpeleka kwamba Zuchu pekee ndo anaweza kumpelekesha Mondi. Kwa sababu kwamba kujulikana kupitia Wema Sepetu si kweli bwana. Kama unamkubali Diamond like hapa. Basi Rita akimbie, siamishaona posti ya dada wa taifa. Changanya miguu nenda kajichimbie ile migodi ya Mererani Mwaya. Makubwa haya wasanii na polisi.